Sasa, nataka niwasaidie, acha niwasaidie kidogo, nikijisaidianga pia. Kuna time unapatanga msee fulani huwa umeclassify kaa fala. Unajuanga tu jamaa ni fala. Way of thinking yake ni ya fala, anaongeanga ufala, na maisha yake pia ndio maana huishi vile huishi. Lakini unapata hii siku amekwambia kitu fulani. Alafu hiyo kitu ikakuuma, dakika 5 unakaa hivi inakumbuka tena inakuuma. As much as unaona huyu jamaa ni fala, kuna uwezekano amekwambia kitu, amekwambia ukweli. As much as unaonanga hananga akili, hiyo siku ni kama amegonga ndipo. Aya, huyu jamaa pia unamclassifyingi, kuna jamaa mwingine labda ni mlevi mlevi yeye hukuwa amechanganyikiwa. Kama hayuko kwa mtaro, akiwa mlevi ako bar, akikunywa ndo aingie kwa mtaro. Huyu jamaa pia, say yake hananga say, mbele ya watu hata kwa gathering yoyote ya watu, si ya familia pekee, si ya familia yake peke yake, juu hata kwake, kwa bibi yake na watoto wake pia hawamsikilizangi. Yaani hakuna pahali anasikilizangwa. Lakini leo amekuambia kitu, ikakupiga roho, ikakudunga roho, ukaihisi vile inafaa. Sasa, kuna uwezekano tena, as much as anakuanga amejawa na upuzi na ujinga, hiyo siku ni kama amesugua pahali penyewe. Unaona kitu kama hii ikifanyika, yeah? Na opinion yake huwa haimatter, hata husikizangi kenye anasema, hata huongojangi amalize juu unajua tu anaendelea kuongeza upuzi juu ya upuzi. Lakini hiyo siku umefeel hivo, huenda leo amegonga ndipo. Labda anajaribu kukusaidia. Huyo ni mlevi, ameongea kwa sababu ni mlevi. Zake zimeshika, ako high, anafeel ni kama hakuna mtu anaweza mwambia kitu, anataka kuongea roho yake yote. Huyo ni mwenye sasa anajua kenye amekushow, yeye anajua na amesema. Sasa kuna wale watu wengine hawajachanganyikiwa kama yeye, wanakuanga tu sober wako, hata wakikunywa, kuna vile wanajua nini inaendelea. Si ati akuje kuuliza kweli jana kuliendaje kesho yake zi. Mtu kama huyu, akisema vitu kaa hizo, we jua, huyo ni mwenye anakuanga haonangi kitu, ni kipofu, ni mtu fala, na yeye anajua, na aliona, na amekuambia hadharani. Inamaanisha watu wengine pia wanajua, na kwa sababu wao wako na akili, wanajua hizo si vitu zenye zinaongelewangwa, si vitu zenye unasemanga tu hadharani, ndio maana hawasemangi. Na wengine labda hata hawataki kukusaidia ndio maana hawaongeangi.